Kuelekea kwenye mitihani ya darasa la saba kote nchini, Baraza la Mitihani la Taifa limewataka Watanzania wote kutoa taarifa pale wanapobaini kuwepo kwa vitendo vya wizi na udanganyifu wa mitihani. Akizungumza na waandishi wa habari leo, katibu mtendaji wa baraza hilo Charles Enoch Msonde amesema watahiniwa watakaobainika kujihusisha na vitendo vya udanganyifu watafutiwa matokeo.
Aidha, watahiniwa watakaobainika kujihusisha na vitendo vya udanganyifu watafutiwa matokeo yao yote kwa mujibu wa kanuni zetu za mitihani. Wadau wote wanaombwa kutoa taarifa katika vyombo husika kila wanapoona mtu ama kikundi chochote cha watu kwa namna moja ama nyingine kinajihusisha na kuandaa mipango ama njama za kufanya udanganyifu.
Aidha, katibu mtendaji huyo amefafanua na kujibu maswali mbalimbali ya waandishi wa habari.
Usajili wa shule zetu nchini za msingi, za sekondari hufanywa na Wizara ya Elimu na Mafunzo, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia kwa Kamishna wa Elimu. Zoezi ndugu yetu anaosema lililoendeshwa la kufungia shule zisizokuwa na sifa, tafsiri ya haraka ni shule ambazo hazijapata ithibati ama kibali cha usajili wa kamishna wetu wa elimu. Na shule yeyote ikishasajiliwa rasmi, shule ile ndio inapata kibali cha baraza la mitihani kuipa kituo cha mitihani. Kwa hiyo ukiona shule inaambiwa haina sifa, tafsiri yake ni kwamba haina kituo cha mitihani na hiyo haina watahiniwa. Ndugu yetu mwingine ametaka kujua hatua zinazochukuliwa kwa wanaokiuka taratibu za uendeshaji mitihani ya taifa. Hatua iliyo wazi ya kikanuni za mitihani kwa mwanafunzi yeyote anayekiuka kanuni za uendeshaji mitihani kwa kufanya udanganyifu, moja, hatua inayochukuliwa kwake ni kufutiwa matokeo yake yote. Na kwa walimu ama wasimamizi wanaohusika na ukiukwaji wa kanuni huchukuliwa hatua za kinidhamu na mamlaka zao za ajira. Na hizo ndio limekuwa likifanyika kila mara tunapowabaini wasimamizi wanaokiuka kanuni za mitihani, mamlaka zao za ajira zimekuwa zikiwachukulia hatua kali kadiri ya ajira zao zilivyo na kanuni zao za utumishi. Mwenzetu ametaka kujua baadhi ya shule, mtakumbuka mwaka jana zilifungiwa na baraza kuwa vituo vya mitihani. Zilifungiwa kwa kipindi cha miaka 3. Shule hizo ni pamoja na Little Flower na St. Gertrude. Shule hizo niseme tena bado zimefungiwa. Kufungiwa kwa shule kuwa kituo cha mitihani haimaanishi kwamba shule ile haifundishi watahiniwa au wanafunzi. Shule inakuwa na wanafunzi, lakini kwa kuwa kituo sio salama kwenye mitihani, wanafunzi wanapofika kipindi cha kufanya mitihani, baraza na mamlaka husika zinawapeleka kwenye kituo kingine kufanyia mitihani yao ya taifa. Tunapokifungia kituo ni pale ambapo tunaona kituo hiki sasa hakiko salama, na kituo kisipokuwa salama kinaweza kikatumika kusambaza mitihani hiyo nchi yote, na ni hatari katika usalama wa taifa letu. Mwisho, Baraza la Mitihani la Tanzania linawatakia kila la heri watahiniwa wote nchini katika mitihani yao hii ya kumaliza elimu ya msingi itakayofanyika kesho tarehe 6 na kesho kutwa tarehe 7 mwezi wa Septemba 2017. Nawashukuru sana wanahabari kwa taarifa hii.